Wingi na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Hatujaambiwa na Biblia alizungumza na nani. Na katika watu kuna kitu inaitwa majestic plural. Mungu anapoongea haongei kama binadamu. Mungu anaongea na sifa ya kujitukuza. Mungu anaongea na wingi, Mungu anaongea na umoja, lakini inarudi kwake tu yule Mungu. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu 26 imesema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. 27 inasemaje? Waliumba au ni Mungu aliumba peke yake?
Mungu
Sikiza, 27 inasema Mungu
akaumba mtu.
akaumba, sio akaumba, akaumba. Akaumba ni mmoja, sio wawili. Lakini juu inasema na tuumbe. Hii ni sifa ya kujitukuza, kwa sababu alipoanza kufanya kazi inasema Mungu akaumba. Aliumba peke yake, hakusaidiwa na yeyote. Aliumba peke yake na akaumba anavyotaka, kwa sababu Mungu ni mmoja. Anapofanya jambo hufanya anavyotaka. Tunaambiwa Mungu akaumba. Mungu hakusaidiwa na mtu yoyote, ni yeye aliumba anavyotaka. Kuzika na sanduku, wala hawezi kuzika mtu amevalishwa suti, tai ama nini ama kiatu, hawawezi. Mtu akifa wanamzika, wanamfunga na kitambaa peke yake. Unauliza, tunafundishana. Unauliza, Waislamu wanaamini Mungu hana mtoto. Wewe labda unaamini Mungu ana mtoto. Kwa nini nyinyi Waislamu hamwamini? Tunakueleza. Ukiona Waislamu ni wazuri unawafuata, ukiona sio wazuri basi unakaa na imani yako. Maanake hatulazimishi mtu yoyote. Nenda umsalimie pale pale, kuna kitu. Tunaelezana tu, hizi ni mambo za kuelezana. Hii vitabu yote ukiiona inafaa tunasoma, tunaelewana. Ukiona ni nzito tunaacha namna hivyo, unanipata? Kwa mfano sisi Waislamu tunaamini, angalia David, tunaamini Musa alikuwa Muislamu, tunaamini Ibrahimu alikuwa Muislamu, tunaamini Yesu alikuwa ni Muislamu, ndugu yetu tulikuwa na yeye msikitini, tunaamini Muhammad ni Muislamu, tunaamini manabii wote walikuwa Waislamu. Ni imani yetu. Nanipata eh? So na wewe uko na yako. Sasa tunaulizana kwa sababu ni maneno ya Mungu. Wewe ukiona huku ndio kuzuri ndio hivyo hivyo. Uko na swali?
Niko
Takuja kwake tu. Na kwa mfano ingine, sisi Waislamu tukienda haja kubwa haja ndogo tunatumia maji. Hatutumii karatasi na imeandikwa kwa vitabu. So tunakusomea kwa Qur'ani na kwa Biblia, zote zimeandikwa. Ukiona utafuata unafuata, ukiona hautafuata unaachana nayo. Ndio hivyo, leta swali yako alafu tutakuja kwa huyu.
Niko na swali na jibu katika Mwanzo 1:26.
Asante. Na
Hiyo swali yani kuna vile ambayo hujaelezea vizuri.
hiyo 1:26 inasema na Mungu akasema na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Biblia haijasema Mungu alikuwa na nani. 27 inasema Mungu akaumba, haijasema Mungu akaumba. Kama imesema Mungu akaumba, tungejua Mungu ni wawili au watatu.
Sasa hiyo 26 inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wake,
Naam. Mfano wetu. Mfano wetu sio mfano wake.
mfano wetu. Hii inatuelezea kwamba kulikuweko na ambao wanafanya naye kazi ambaye ni Mungu Utatu.
Nina
Tuko na Mungu, Yesu na Roho Mtakatifu. Hii ndio tunaita Mungu Utatu. Ndio maana Mungu akasema nini? Tuifanye. Hapo yeye peke yake, maana ingekuwa ni yeye peke yake angesema na niifanye, lakini kwa sababu ameweka utatu, kulikuweko na ambao anamsaidia ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu.
Asante. Biblia inasema usiongeze wala usifanyeje.
Usishukishe.
Hapo kuna mahali imetaja Yesu.
Hajataja.
Hapo kuna mahali inasema Mungu alikuwa watatu.
Hajataja.
Sasa kwa nini tuongeze? Ndio mimi nikasema imetumika wingi na Mungu hakusema walikuwa na nani, lakini 27 Mungu akaumba, si wakaumba. So kama 27 imesema Mungu wakaumba, tungesema ni kweli, inaonekana hapa Mungu alisaidiana. Lakini 27 inasema akaumba, akaumba. Hebu tusomee 27 yeye mwenyewe hapo hapo. 1:27. Alipofanya kitendo amefanya peke yake. Ndio tunasema Mungu ndio muumbaji wa mbingu na ardhi akiwa peke yake. Hebu soma hapo 27 inasemaje?
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mwanadamu na mwanamke aliumba.
Asante. Mungu
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
akaumba ama ngoja, akaumba ama wakaumba?
Akaumba,
Maana yake ni yeye Mungu peke yake ndiye alifanyaje?
aliumba.
Basi
Hiyo ni kumaanisha
ile ya juu imezungumzia wingi, lakini anapofanya kazi anafanya peke yake, hafanyi na yeyote
tunaelewa yeye ndio mtakatifu.
kabisa.
Kabla hajasema hivyo alisema nini? Tumfanye
Tumfanye mtu kwa mfano wetu kabisa.
kwa mfano wetu. Na hii verse pia iko ambayo Yesu anasema yeye ndiyo neno, alikuweko. Hapo hivi ndio utapata, kwa vile nilimeandika mahali na sijajua verses, nimesahau verses.
Ngoja ngoja ngoja, kuna kitu sijaelewa. Unaposema Yesu alikuwako, kwani Yesu ni Mungu?
Yesu si Mungu.
Na kama Yesu sio Mungu, Yesu ni kiumbe cha Mungu. Anaweza kuumba wakati yeye ameumbwa na Mungu? Kama yeye ni kiumbe, anayeumba ni Mungu peke yake. Lakini kama Yesu hakuumbwa, alikuwako ni Mungu, basi hiyo ndio ingesema walikuwa wawili au watatu. Lakini kama Yesu ameumbwa na Mungu na wewe umeumbwa na Mungu, wewe na sisi wote na Yesu na Muhammad sote ni viumbe wa Mungu, na malaika wote tumeumbwa na Mungu, tumetoka kwa Mungu, tunarudi kwa Mungu, kwa sababu sisi sio waungu.
Kwa Biblia na Korani hakuna mahali imeelezea kwamba Yesu ameumbwa.
Naam.
Alikuweko.
Inaelezea ameumbwa. Si Yesu alikuwa ni mwanaume?
Alikuwa ni
19:4 baba wewe msomaji, 19:4 Mathayo. 4 Mathayo.
19:4 Mathayo Mtakatifu 19:4 nasema hivi, mwalimu wangu akajibu akamwambia,
Sikiza vizuri. Na Yesu akajibu akamwambia yule aliyemuuliza swali,
hamkusoma ya kwamba
nyinyi ni watu ambaye hamkusoma ya kwamba
aliyewaumba mwanzo
yeye Mungu aliyewaumba mwanzo
aliwaumba mtu mume
aliumba mwanaume.
na mtu mke?
Mpe microphone.
Anayo
Maneno ya Yesu si ni ya kweli? Maneno ya Yesu ya Biblia si ni ya ukweli?
Umesema ngapi?
19:4.
Nasema akajibu akamwambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliwaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke?
Asante sana. Kumbe Biblia inatuambia Mungu aliumba mwanaume na nani? Na mwanamke, sawa? Ni kweli?
Ni kweli.
Saa hii nikiona mwanaume kama huyu, najua ameumbwa na nani? Nikiona mwanaume najua ameumbwa na nani? Nikiona mwanamke anatembea hapa, najua huyu mwanamke ameumbwa na nani? Na Yesu alikuwa ni mwanaume au mwanamke?
Mwanaume
So nikiona Yesu najua pia Yesu ni mwanaume, ameumbwa na nani?
na Mungu.
Ndio hiyo baba, kwa sababu Mungu ndiye anaumba wanaume na wanawake, ni viumbe wa Mungu.
Lakini
Na ndio ukaona Yesu akazaliwa, na Mungu anasema mimi nawaumba katika tumbo za mama yenu. Zote ni viumbe wa Mungu. Ni kuzaliwa tu tunazaliwa. Mamangu ananizaa, lakini hata mamangu ni kiumbe wa Mungu na mimi ni kiumbe wa Mungu. Na ndio unaona hata watu wakiomba watoto haambii bwanake, wewe bwanangu nipe mtoto. Mwanamke akiomba mtoto, na wako hapo wanajua, hawaambii bwana yangu wewe nipe mtoto. Anasema Mungu nipe mtoto, kwa sababu wote wanajua anayepeana watoto ni nani?
Mungu.
Sio wanaume, ni Mungu anapeana watoto.
Lakini kwa hapo, hii ni kitabu ya Injili, si ndio?
Naam. Kabisa.
Na katika Biblia tuko na vitabu 66 na topics yake ni zaidi ya 12 ambaye ni Jesus teachings ambayo Yesu ndio alikuwa anafunza.
Kabisa.
Lakini tunaongelea ni mambo ya Mungu utatu na mahali ambayo ni pale mwanzo.
Na ndio tunataka tujue kuna mahali nabii yoyote, kwa sababu Yesu ametuambia Mungu ni mmoja. Yesu hajatuambia Mungu ni watatu. 12:28 baba, rudia hapo alafu mwalimu mwingine apande. Maanake wewe utatupatia mahali Mungu anasema Mungu ni watatu au Yesu ndio alikosea. 12 Marko 28. Sikiza Yesu anasema Mungu ni ngapi? Sasa baba 28 Marko, tuulize sasa Yesu mwenyewe Mungu ni wangapi?
12:28.
Sasa baba,
Niko hapo mwalimu wangu, inasema 12:28, nasema na mmoja wapo waandishi
Yesu aliulizwa akiwa uhai, anaulizwa swali gani?
Akawasikiza wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza Yesu. Yesu akajibu aje?
Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu
Yesu ndiye anasema Bwana Mungu wetu.
ni Bwana mmoja.
Mpe microphone.
Anayo,
Yesu anasema Mungu ni ngapi? Yesu mwenyewe akiwa uhai aliulizwa akasema Mungu ni ngapi?
Ni mmoja,
Na wewe unatuambia Mungu ni wangapi?
ni utatu.
Wapi umetoa kwa Biblia Mungu ni utatu? Tupatie hiyo andiko.
Sijakataa
Yesu ni mkweli.
hapo inaelezea ukweli, lakini mahali Mungu, wakati Mungu alikuwa anaumba uumbaji, alikuwa na msaidizi ambaye ni Yesu na Roho Mtakatifu.
Asante. Kuna mahali imeandikwa wakati Mungu alikuwa anaumba alikuwa na msaidizi, au ni wewe umeongeza? Kwa sababu maandiko yote imetuambia Mungu ni moja, Yesu mwenyewe ametuambia Mungu ni moja, na tunafuata manabii. Hatuwezi kusema Yesu ametudanganya. Yesu ametuambia Mungu ni moja peke yake. So tukiongeza tuseme ni watatu, tutakuwa tumekataa maneno ya Yesu, tutakuwa tumekataa maneno ya Musa, tutakuwa tumekataa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tutakuwa tumekosea, kwa sababu manabii wote wanatuambia Mungu ni ngapi, na kazi yetu ni kuamini. Hatuwezi sema manabii walikosea. Hakuna nabii yoyote ametuambia Mungu ni watatu. Hii ni imani imekuja juzi, haiko wako kwa manabii. Nabii yoyote aliyetangaza anasema Mungu ni mmoja peke yake.
Mimi niko na uhakika basi ya Yesu kumuita Mungu yako pia hata kwa Korani, lakini sasa
Hii ni ya Biblia.
mada vile ni refu na verses ni nyingi ambaye mimi niko nayo, lakini sasa vile mnipatie muda nitakuja nayo kesho.
Lete hizo. Utakuja kesho. Tuko hapa kesho na kesho kutwa. Pumzika hapo hapo. Na sisi tuna swali moja ya kukuuliza. So tulia, tulia tu hapo. Utatuambia huyu nini mambo kadhaa kidogo. Tulia tu hapo. Mpe kakangu naye aulize swali.
anayo.
Kaka, wanakuita nani? Mambo ya Mungu ni ya ku